Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mapenzi yanakutesa na kukukoboa kwa sababu hizi sita. Na kushauri stuka, kwani utakufa. Kumbuka kwenye maisha yako inawezekana imefikia hatua kwamba wewe ni kila siku ni mhanga wa mapenzi. Mapenzi yamesha kumiliki, yameshaanza kutesa na kukuharibia maisha yako. Imefikia hatua kwamba unahisi kujitetea au kujiengua kwenye tatizo imeshakuwa ni changamoto. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kuzingatia haya mambo sita ukayaondoa kwenye maisha yako, basi utafanikiwa, utakuwa mwenye furaha na mapenzi hayatakuwa mwiba tena kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni umelewa mapenzi ya mpenzi wako. Ukishakuwa ni mlevi wa mapenzi, basi utaendeshwa, utanyanyaswa na kuteswa hapa duniani. Kumbuka, ulevi ni kitu kibaya sana ambacho kinaondoa fikra za kawaida, kinapachika fikra za kumilikiwa na kile kitu. Kwa ukiwa umelewa mapenzi, na maana hautofanya maamuzi. Ndio maana huwa tunasema hivi kwamba mapenzi huwa yanafanya mtu awe na ufinyu wa kufikiri juu ya kitu ambacho kingeendelea, basi anaona kila anachokiona ndo sahihi na ndo cha kwenda nacho. Ndio maana nataka anza kutotawaliwa na kulewa mapenzi ili uzidi kuwa wa thamani hapa duniani. Lakini cha pili, unashangaa hausomi alama za nyakati. Upo kwenye mahusiano lakini hauwezi ukachunguza, je, hivi haya mahusiano nitafika nayo kweli au yataishia njiani? Lazima uwe na uwezo wa kutafakari. Inawezekana upo kwenye mahusiano ambayo unateswa kila wakati, unanyanyaswa kila wakati, unapigwa kila wakati, unafanyiwa vituko, unadhalilishwa kila wakati, lakini bado unazidi kung'ang'ania na yale mahusiano. Unasema, oh, labda ipo siku, ipo siku, ipo siku. Ukiwa ni mtu wa kusema ipo siku na wakati kila siku unaona hakuna mabadiliko chanya, utakuja ufe ndani ya mahusiano. It's better chukua hatua mapema sana kwa kusoma alama za nyakati mapema. Lakini cha tatu, unashangaa unapenda sana kuliko upendo wenyewe. Kumbuka maisha yako lazima yawe ni balanced. Ndio maana wanakwambia hivi kwamba penda kiasi, fanya hichi kiasi. Ukiwa ni mtu ambaye ni extreme kwenye maisha yako, basi utapata matatizo extreme. Ukipenda sana utasalitiwa sana. Usipopenda sana usipopenda kabisa utapata matatizo. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kwa upendo wako ndani ya mahusiano, hemu balance ili lisije likaleta tatizo, kwamba unapofanyiwa kitu ambacho hujakielewa na mpenzi wako kisije kikakuathiri, kwa sababu umebeba kila chochote, yani moyo wako umekabidhi kwa mpenzi wako. Lakini cha nne ambacho nakushauri kifanye au ambacho huwa kitaleta tatizo na utatoboka ndani ya mahusiano, unakuta umetekwa akili na kuendeshwa na mpenzi wako kama gari bovu. Inawezekana kwenye maisha yako yani imefikia hatua huna maamuzi yoyote, husikilizwi kwa namna yoyote, yani wewe unakuwa ni followers, hushauri jambo lolote, hutoi mchango kwa namna yoyote, hufanyi jambo lolote, yani umekaa tu kwenye kiti, umenyosha mikono, unasubiri tu kila chochote cha familia wewe upangiwe, huna mchango wote. Sasa maisha ya hivi yatakufanya wewe sasa uwe ni kama pambo ndani ya mahusiano, kitu ambacho sasa yule mpenzi wako mwisho wa mwisho atakuona wewe huna mchango wa mawazo, huna mchango wowote, atakudiscredit na ataanza kukutesa. It's better anza kuwa na mchango chanya, anza kuwa na mawazo muda mwingine kinzani kama mpenzi wako anakoelekea siko, kuwa ni mshauri ndani ya mahusiano, na hakika mahusiano yenu yatakuwa yenye upendo na yataboreshwa zaidi. Lakini cha tano, nashangaa kwamba unajirahisisha na kukubali kushiriki tendo kabla ya kuoana na mpenzi wako. Inawezekana wewe umekuwa ni mtu ambaye upo kwenye uchumba, lakini still mpenzi wako ameshaona kila kitu kwenye maisha yako, umeshagawa kila kitu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ni 1% tu ya watu ambao wameshiriki tendo la ndoa ndo wamekuja kutengeneza ndoa na wale watu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba 99% ya watu ambao wamekuja kuoana na wapenzi wao hawajashiriki tendo la ndoa kipindi cha uchumba. Leo nataka nikwambie kwamba kama unahisi mpenzi wako ukimpa penzi ndo atakuoa, hilo sahau, unajichelewesha, unajidhalilisha na unaumiza maisha yako. Utaachwa, utaanza kujuta kwenye maisha. Mbanie mpenzi wako mpaka kuweke ndani ndo umruhusu Akuguse. Lakini cha sita ni unaogopa kuachwa, unaogopa kuacha, unang'ang'ania kila wakati. Kumbuka hapa duniani lazima tengeneza moyo ambao ni mweupe, moyo ambao hujabeba na hujajikita na haujajifunga, haujajiweka magereza kwa mtu kwamba huyu hata aniteseje, huyu ndo one and only, ndo ataniongoza maisha yangu yote, ndo nitampenda maisha yangu yote. Lakini kumbuka hapa duniani kitu namba moja cha kupenda kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote ni Mungu tu, lakini mwanadamu lazima umpende kiasi. Ndio maana leo nataka nikwambie kwamba anza kufungua maisha yako, anza kufungua moyo wako, anza kuwa mwaminifu, kuwa na heshima, jalianeni, vutianeni, lakini moyo wako mpe Mungu, alafu mapenzi yaachie wanadamu. Napenda sana mzidi kufanikiwa, muwe na mapenzi ya dhati, muishi kwa furaha, msinyanyaswe, msiteswe wala kusumbuka hapa duniani. Kumbuka furaha yenu ndio mafanikio yenu. Leo ni siku yenu ya kuwa na furaha ndani ya mahusiano. Nawapenda sana. Naitwa Kocha Johannes John. I love you guys. Thank you for watching.